Sekondari, walimu wangu, nyinyi tumewaambia kule sekondari msihangaike. Sekondari ni lugha ya Kiingereza basi. Yaani wakishajua lugha ya Kiingereza, hangaika na lugha ya Kiingereza. Wakijua unapoongea mnaelewana, wao kwa wao wanaelewana, kuandika wanaandika, kusoma wanasoma. Ukiwapa kaswali wanaweza kajieleza hata peji mbili peji tatu bila matatizo kabisa. Anza kufundisha masomo yako. Yaani wakishajua tu lugha ya Kiingereza tayari una division 1 to 3, huna 4, huna 0. Hapa walimu wa sekondari na walimu wa shule za msingi, mnielewe vizuri mwalimu mwenzenu. Serikali ya awamu ya sita inaposema tulete maboresho ya elimu, tuko kwenye vita, sio unavyoifikiria wewe. It's not the business as usual. We have a fight here. Haiwezekani mtoto anaingia kufundisha mwaka mzima Kiingereza alafu anatoka hajui hata kusema uncle. It's a fight. Haiwezekani. Haiwezekani wewe unaingia form 1 unakaa unafundisha watoto wako, unaongea na mbao, madawati na ceiling board, watoto hawakuelewi. Haiwezekani. This is a fight. It is our fight. Sasa wewe umesema sekondari, watoto watakiwa wajibu mtihani kwa Kiingereza, waandike kwa Kiingereza, hawajui Kiingereza. Unaenda wapi wewe? Unaferi wapi? You have to make the difference. Sekondari tumesema lugha ya kufundishia na ya mawasiliano English. It should be English and English only. Na sasa unaweza ukasema wengine ninyi walimu wangu wa sekondari, wengine mnasema hatujui Kiingereza. Sio hujui Kiingereza, Kiingereza unakijua sana, ila wewe unataka uongee cha Malkia. Hicho cha Malkia wa Uingereza hata mimi sikijui. Lakini walimu wa sekondari wangu form 1 mko kule mnafanya unprofessional some of the events. Uko sekondari unamwita mtoto, njoo Hasani, njoo hapa, baba yako hajambo, njoo hapa. Wewe mwalimu wa sekondari. Serikali ya awamu ya sita seriously inasema inataka change. Sasa the change will never happen kama tutasema tuende kwa mazoea yale yale. Never. Zero zitaendelea kuwa vile vile na four zile vile. Tunaposema tuna mkakati wa kuboresha elimu, sisi tunamwangalia mtoto anapata ujuzi. Ujuzi. Na ujuzi ni upi? Ni ule ambao umewekwa kwenye mtaala. Darasa la kwanza lazima ajue apate ujuzi wa kusoma, kuandika na kuhesabu. Kama ni la kwanza Kiingereza, ajue Kiingereza. Nini cha darasa la kwanza? Speaking. Aweze kuspeak misamiati. Huo ndio tunataka apate. So struggle for that.